Ukiachana na sakata la Simba kuzindua jezi, lakini pia jezi hizo zikawa na nembo ya neno Sanda, neno ambalo limeleta taharuki kubwa sana kwa miongoni mwa mashabiki, lakini baadhi ya mashabiki wameendelea kucomplain kwamba jezi za Simba ambazo zimezinduliwa hivi karibuni ni nyepesi sana kiasi cha kwamba kuishushia hadhi klabu hiyo, kwamba wanatoa jezi ambazo hazina quality. Kwa hivyo Sunderland kwa kipindi hiki amefeli sana, lakini upande wa mbele hapo ambapo ameweka neno Sanda amezingua, kwa sababu neno Sanda linakuwa na maana tofauti sana, na mashabiki wa Yanga na wapinzani wanazidi kuona kama ni sehemu ya kuweka dongo kwa upande wa Simba. Lakini balaa jingine ni kwamba kuna wachezaji ambao hawatakuwepo msimu ujao, lakini pia ni wachezaji ambao walikuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Simba Sport Club. Na kitu ambacho naweza nikakueleza, kuna wachezaji kama 8 ambao wote walitarajiwa kujiunga na Simba Sport Club lakini hawatokuwepo. Kwa hivyo matumaini makubwa ya Simba yanavunjwa. Tukianza na mchezaji Kibu Denis Kibdenga ambaye alishasajiliwa na klabu ya Simba na akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa na kutarajiwa katika klabu hiyo ya Simba, na Simba kuwa na imani kwamba Kibu Denis ataendelea kuwepo katika klabu hiyo, lakini Kibu Denis ukweli ni kwamba hatokuwepo na anaenda kucheza Norway huko Ulaya, kwa hivyo hatokuwepo kabisa. Na mchezaji ambaye alikuwa ni tumaini la wanasimba na utaratibu wote ambao ulikuwa unatakiwa kumpata ulikwisha kamilika ni Lameck Lawi, ambaye yeye pia anaenda kucheza Ubelgiji ambako diri limeshatiki tayari. Pia mchezaji namba 3 ni Ayubu Rakredi, golikipa mashuhuri, golikipa fundi ambaye yeye ameumia na atakuwa nje kwa msimu mzima. Kwa hivyo mpaka hapo pengo ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Lakini pia mchezaji ambaye ni wanne ni Aishi Manula, yeye amegoma kuendelea na kuitumikia Simba Sport Club. Aishi Manula amegoma kwa sababu yeye ndo alikuwa ni first, ni namba 1, ni golikipa ambaye alikuwa namba 1, lakini baada tu ya kuja Ayubu Rakredi ameziba pengo lake na Aishi amekuwa akikosa nafasi ya kuitumikia Simba Sport Club katika nafasi yake ambayo alikuwa akitumikia. Pia namba 5 ni Clatous Chota Chama ambaye yeye tayari amekwisha kujiunga na klabu ya Yanga na alikuwa ni tumaini kubwa sana katika klabu ya Simba. Na mchezaji namba 6 ni Henock Inonga ambaye yeye pia amejiunga na FAR Rabat, kwa hivyo hata kuwepo pia katika klabu hiyo. Na mchezaji namba 7 ni Saido Ntibazonkiza ambaye ameachwa na klabu hiyo kwa hiari kabisa, kwamba baada ya mkataba kuisha wamegoma kumsajili, kwa hivyo hata kuwepo. Na mchezaji namba 8 ni Sadio Kanouté ambaye yeye amejiunga na JSK Kabylie. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakitumikia Simba Sport Club na kuonyesha matumaini makubwa, lakini pia kuleta mafanikio makubwa katika klabu kwa muda wote ambao wameendelea kuitumikia klabu hiyo. Lakini wachezaji 8 wote hao ambao hawatokuwa pamoja na klabu ya Simba Sport Club, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika klabu hiyo, lakini Lameck Lawi ni mchezaji ambaye ametolewa macho na alikuwa tumaini la wanasimba. Na hapo Simba ipo katika wakati mgumu sana na inahitaji kufarijiwa, kwa sababu wachezaji wapya wote ambao wapo kambini ni wachezaji ambao asilimia kubwa ni wapya na bado hawajasort vizuri, hawajakaa vizuri, hawajasomana. Kwa hivyo hawajacheza mechi nyingi za kuona utimamu wao wote kwa pamoja, combination yao imekaaje. So kilichopo ni kwamba ni kusubiri muujiza tu, ni kwamba je, combination itakaa sawa, na ikikaa sawa tunasema alhamdulillah. Na baada ya hapa kuna habari za ndani sana nataka nikupe, ila kabla sijaleta habari ya ndani sana nikuombe bonyeza subscribe please, bonyeza neno subscribe, bonyeza subscribe, narudia tena bonyeza subscribe, maneno mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila kitu kikufikie wewe hapo hapo ulipo na haina haja ya kwenda popote. Hii ni 7 Crown Media. Enjoy the day.